Chakula, kinywaji, hewa ndio vinaimarisha kiwiliwili chako, lakini imani na matendo mema ndivyo vinaimarisha roho na nafsi ya binadamu, na roho ndiyo yenye hadhi kubwa kuliko hata mwili. Na ndiyo maana mwili ukitokwa tu na roho, basi tayari utakuwa hauna thamani wala huna kitu, lakini roho inabaki kuwa na thamani maadamu roho ile itakuwa ni roho ya mtu. Allah atujalie sote tuwe Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, wal-imanu bila amali iddi'aun bila burhan, na mtu kudai kwamba ana imani bila kufanya matendo mema, basi hayo ni madai bila ya kuwa na hoja yoyote. Wa miftahun bila asnan, na unakuwa ni kama vile ufunguo ambao haujachongwa, hauna meno ya kufungia, hauwezi kufungua. Qala azza wa jalla, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'u, kwake yeye hupanda maneno mazuri na matendo mema hunyanyua yale maneno. Kwa hiyo matendo mema ndiyo hunyanyua maneno, isiwe maneno matupu, yasadikishwe na matendo. Wala yakunu al-amalu salihan illa bi shartayn ithnain, na wala hiyo amali haitokuwa njema na nzuri ya kukubaliwa na kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikamilishe masharti mawili. La kwanza, al-ikhlasu lillah, kwamba amali ile ifanywe kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini wakati huo huo iwe ni mutabia li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inakwenda sambamba na mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amali yoyote ile ambayo imekosa ikhlas, basi hiyo ni mardud, waliyadhu billah, ni yenye kurejeshwa na kuremewa na kurejeshewa mwenyewe. Lakini amali yoyote ambayo hata kama itakuwa ni yenye ikhlas, lakini ikakosa ufanisi na usahihi wa kufanywa kama alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nayo vile vile haitosalimika. Ndugu zangu Waislamu, al-amalu salih min a'zami asbabi an-najahi wal falah, kufanya matendo mema ni katika sababu kubwa za mafanikio na kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Qala ta'ala, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wal asri innal insana, na hapa kwa wakati na alasiri, hakika wanadamu wote wamo ndani ya hasara, illa alladhina, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Ndugu zangu Waislamu, man arada alhayata as-sa'ida, yeyote atakayetaka maisha mazuri, fa alayhi bil amali salih, basi anatakiwa ashikamane na matendo mema. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yeyote atakayefanya matendo mema katika mwanamume, katika wanaume au wanawake, hali ya kuwa na imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi huyu tutampa maisha yaliyokuwa ni mazuri, tutamhuisha katika maisha yaliyo mazuri. Allah tujalie tuwe katika hao. Kwa sharti gani? Sharti la imani na sharti la matendo mema, ndipo hupatikana maisha yaliyo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, wa min rahmatillahi biibadihi, sasa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi waja wake, an fataha lana abwaban min al-a'mali as-salihah, kwamba ametufungulia milango mbalimbali katika matendo mema, na kila mmoja amejaliwa riziki yake katika hayo matendo mema. Kuna wale ambao wanaongezewa zaidi, kuna wale wa wastani, na kuna wale ambao wamepunguziwa, kama zilivyo riziki za dunia. Kuna wengine riziki zao zaidi ziko kwenye swala, wengine ziko kwenye somo, wengine ziko kwenye Qur'an. Kila mmoja na alipojaliwa kufunguliwa. Lakini muumini wa kweli anatakiwa ajitahidi katika kuenea katika milango yote ile ya khairat. Kwa hiyo manake hata mtu akiwa yuko na ahli yake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi bud'i ahadikum sadaqa, katika sehemu ya siri ya mmoja wenu kuna sadaqa. Masahaba wakashangaa wakasema, vipi mmoja wetu Yaumi lhasarat, kabla ya siku ya majuto. Waman kana alayhi haqqun liadami, na yule ambaye mwenye haki ya binadamu, haki ya watu, basi falyubadir ila qada'i, akimbilie katika kwenda kuirejesha haki ile, na kama kuna kosa amemfanyia, basi ajitahidi akamuombe radhi, ili Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe msamaha wake. Ndugu zangu Waislamu, matendo mema huwa anisul insani fi qabri, ndiye atakayekuwa ni kiliwazo. Matendo mema ndiyo yatakayokuwa ni kiliwazo cha binadamu katika kaburi lake. Wa shafi'uhu inda rabbi, na ndiyo mwombezi wake kwa Mola wake. Basi tujitahidi katika kuyafanya yaliyo mema ili tupate kiombezi kizuri huko tunapokwenda yauma alqiyama. Tumuombe Allah jalla jalaluhu atuwafikishe katika kila aina ya kheri na azichukue nyoyo zetu na miili yetu iwe ni yenye wepesi katika kufanya matendo mema na kuacha yaliyo mabaya. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yu'ta ar-rajulu fi qabri, ataletwa mtu katika kaburi lake. Fa idha utiya min qibali ra'sihi, kwa maana atakapojiwa mtu upande wa kichwani, basi dafa'athu tilawatu al-Qur'an, kisomo cha Qur'ani kitakuja kumlinda. Kwa maana wakija malaika wa adhabu, basi Qur'ani itakuja kumlinda kichwani kwake. Wa idha utiya min qibali yadayhi dafa'athu as-sadaqa, na akijiwa mbele yake basi sadaqa itakuja kumhami na kumlinda. Wa idha utiya min qibali rijlaihi dafa'ahu mashyuhu ila al-masajid, na akijiwa upande wa miguuni kwake basi ule mwendo wake wa kwenda misikitini utakuja utamzuilia adhabu ile. Hivi ndivyo ibada zinavyokuwa na faida na matendo mema ndivyo yanavyokuwa ni kiliwazo kizuri katika kaburi. Lakini si hivyo tu, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal mayyita idha wudi'a fi qabri, hakika maiti anapowekwa katika kaburi yake, innahu yasma'u hafqa ni'ali, anakuwa anasikia ile miondoko na sauti za viatu vyao, hina yuwalluna anhu, wakati wanapogeuka tena kumwacha. Fa in kana mu'mina, akiwa ni mu'min, kanat as-salatu inda Ambayo imekubaliwa basi haina malipo isipokuwa pepo, kwa maana ni kiwango cha juu kabisa cha malipo. Na bahati nzuri, alhamdulillah, leo hapa kutakuwa na mafunzo mafupi ya hiyo ibada ya hija kwa vitendo hapa, na itafungwa mfano wa Alkaaba kuonyeshwa hapa baada swala. Kwa hiyo ni vyema basi kuweza kuyaona hayo, ili kwa wale wenye uwezo kwenda kuitekeleza vizuri, na kwa wale ambao hawajajaliwa, ili Allah nao awawezeshe. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah jalla jalaluhu atuwafikishe katika kila aina ya kheri na atuepushe na kila aina ya shari, na ajalie miji yetu iwe ni miji ya amani na usalama, na atuepushe na kila aina ya shari na fitna. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Thumma a'lamu anna Allah amarakum bi amrin qad bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minun, faqala qawlan karima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد زنجبار، بلد زنجبار وتنزانيا بلادا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا